Kwa sababu huyo mtu Mungu anaenda kumfanya nini? Anaweza kuwa Bwana asifiwe sana. Najua walidharau Yusufu, lakini siku moja either knowingly or unknowingly waliinama. Walimuita mkubwa. Bwana mkubwa, usitumalize. Sisi ni watumishi wako. Na kumbe aliwaambia hiyo maneno kitambo na wakakataa. So kile umebeba ukitumia vizuri ni ya dhamana. Na usikawahi kujidharau. Kuna watu wako na neema kubwa lakini wanajidharau. Hata kama hujasoma sana, hata kama umezaliwa kwa familia ya mashida, hata kama umetoka kaunti gani, mradi wewe ni mtoto wa Mungu, usijidharau. Wewe ni wa thamani kwa sababu ya yule aliye ndani yako. Felix, si tulikuwa na wewe kina ngop tukikula waru.
Kabisa kabisa.
Hii kitu tu ilitupeleka huko. Kushare tu neno la Mungu. Unapokelewa vizuri, unabarikiwa, lakini si wewe, ni yule umebeba. Kama ni wewe, wewe Mkamba wewe. Hapo ndio watajua wewe ni kabila gani. Lakini kwa sababu ya Yesu, kuita servant of God, mtumishi wa Mungu, kitu cha thamani. Nataka tuombe na udhamini kile Mungu amekupatia. Tuamini Mungu. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa zote na utukufu na heshima. Ni kwa sababu umetupendelea sana. Wakati ulipotuumba, kuna vitu nzuri uliweka ndani yetu na bado unazitumia katika siku zetu. Naomba neema ya kuchochea kile ambacho kiko ndani yetu Bwana. Inawezekana kwa wengine haijapata nafasi ya kuhudumia watu wako, ni kwa maana hatujaitambua. Naomba kuwe na neema ya kutambua na neema ya kuweka katika utendakazi hiyo neema nzuri ndani yetu. Tunapoenda kumaliza ibada hii Bwana, tubariki katika shughuli za mchana na katika mambo mengine yaliyo mbele yetu. Asante kwa kutusikia, asante kwa kututendea. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Usikawahi kujidharau. Juzi wakati tulikuwa Ulaya niliombea wazungu nikawawekelea mkono. Unajua nywele yao inakaanga sio. Walileta kichwa. Bwana asifiwe sana. Unafikiri kama si Yesu amekuja? Wanasema mtu mweusi. Hatuwezi kupeana kichwa yetu kwa mtu mweusi. Lakini wanaleta. Wanawekelea kichwa kwa mkono. Nasema ni Yesu tu. Kama si Yesu, wangeona nywele yangu nyeusi. Wangeangalia ngozi yangu nyeusi. Lakini kwa sababu ya Yesu, hawaoni Mwafrika, wanaona Yesu. Mungu akubariki sana. Hata kama umetoka kijiji inaitwaje. Si yetu mulikuja kijiji very simple. Lakini hapo Mungu akaita mhubiri. Akasema kuja, kuna kitu nimeweka ndani yako, nataka kuitumia. Mungu akubariki. Tusimame kwa miguu yetu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Twasema asante, twasema.
Leta zote.
Hapana, hapana.
Eh bana, toa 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 hiyo.
Nyumba. Acha arudi. Tutaona mkono. Anajitaka mwanaume kwa nyumba. Ataona. Anijui vizuri.
Saseni. Poa. Asema nikopeshe mboga.
Mbona umekuwa sana? Umekuwa mtungi yangu eh? Mbona mtungi yangu? Unajua pesa ngapi? Eh?
Pesa zangu mimi.
Nitakurudisha kesho.
Unajua.
Chukua hizo mafuta peleka kwa shamba yangu. Fire.
What have I done?
You know later. Let's go.
Huku ni Kenya, ni nyinyi umekidnapiwa. Sasa nataka kumpeleka kwa mama yenu.
Ati
Sasa tuendeni.
Kai. Wajukuu, unajua vitu wacha mama yangu, toka hapa.
Toka hapa.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdens me, when I am still and waiting in the silence until he comes and sees a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdens me, when I am still and waiting in the silence until you come and see the world with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas.